Naam, ni safari ya kitaaluma ya kujifunza kwa vitendo ambapo wanafunzi wa mwaka wa pili wanaosoma somo la jiografia kutoka Chuo Kikuu cha Abdulrahman Al-Sumait kilichopo Chukwani Zanzibar walisafiri na kutembelea maeneo na vivutio mbalimbali vilivyopo kisiwani humo, ikiwa ni moja ya njia ya kuongeza maarifa ya darasani kwa kina na kudumisha utalii wa ndani, ikiwa ni moja ya sera zilizopewa kipaumbele na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, yaani the Revolutionary Government of Zanzibar, chini ya utawala wa Rais Daktari Hussein Ali Mwinyi.
Unaweza kukuta mawe ambayo yanameremeta.
Safari hiyo ilikuwa chini ya usimamizi wa Mr. Mohamed Alfan akiwa ni mhadhiri na expert, yani mtaalam na mbobezi katika somo la jiografia kutoka Chuo Kikuu cha Abdulrahman Al-Sumait. Unakosaje kujiunga na Chuo Kikuu cha Abdulrahman Al-Sumait kinachokupa fursa wewe ya kujifunza kwa vitendo kupitia safari za kitaaluma kama ambavyo wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Abdulrahman Al-Sumait walivyotembelea maeneo mbalimbali, miongoni mwa maeneo hayo ikiwa ni Kiwengwa Forest, yaani msitu wa asili wa Kiwengwa ambao ulirasimishwa na serikali tangu mwaka 2002, huku msitu huo ukiwa na ukubwa wa takriban kilomita 35 za mraba, yaani 35 kilometers square. Msitu huo ukiwa umezungukwa na vijiji takriban 10 pande zote za dunia, yaani mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Msitu huo hunyeshewa mvua ya wastani kwa kila mwaka ukilinganisha na maeneo ama misitu mingine. Vilevile msitu umesheheni wanyama na ndege wa aina mbalimbali na miti iliyostaajabisha wengi. Miongoni mwa miti hiyo ni mfuu wa Zanzibar, ukiwa ni mmoja tu Tanzania nzima. Mfuu wa Zanzibar uliofanya wengi wastaajabu, wakasema huenda huu mti ndipo ambapo Nabii Musa alipoipata fimbo yake ya ajabu na kuamuru nyoka wa Firauni wamezwe kwa fimbo yake. Moja ya sifa kuu ya msitu huo wa Kiwengwa ni uwepo wa mapango, hivyo wanafunzi hao walielekea mapangoni, nako kulikuwa na mengi ya kujifunza. Pango hilo lilikuwa limetengenezwa kwa mwamba wa chokaa, yani limestone rock, huku likiwa na sifa tofauti tofauti kutokana na athari ya maji, yani underground karst erosion features inside the cave. Miongoni mwa sifa hizo ni stalactite, stalagmite, dome na kadhalika.
Umeona wakati stalactite na stalagmite zikifanya nini? Yes, soma.
Katika pango hilo kulikuwa na ndege aina ya popo waliokuwa wamesheheni kila upande. Vilevile pango hilo lilikuwa na ukubwa wa takriban mita 470 likiwa limegawanyika katika njia tofauti tofauti huko huko chini ya ardhi. Mbali na hayo, kulikuwa na mionekano ya ajabu ndani ya pango hilo. Hapa wanafunzi walishuhudia umbo lenye mwonekano wa mwanamke aliye na ujauzito.
Popo tu utakiona wewe.
Vilevile kulikuwa na sehemu ya kufanyia matambiko kwa wale wanaoamini kwenye imani za asili, yaani imani za kimila.
Sawa?
Baada ya kusoma kwa kina msitu huo wa Kiwengwa na pango la Kiwengwa, wanafunzi hao walielekea katika fukwe ya Cairo, yaani Cairo Coastal Area, ikiwa ni kilomita chache tu kutoka msitu wa Kiwengwa ulipo. Baada ya kufika katika fukwe hiyo, Mr. Mohamed Irfan aliwafundisha mengi wanafunzi hao kuhusiana na coastal erosion na deposition features kama vile sand dune, beach, cliff na sifa nyinginezo nyingi. Vilevile wanafunzi hao walijifunza GPS point data, yani Global Positioning System, kwa ajili ya analysis ama uchambuzi wa kernel density, kuonyesha maeneo yaliyoathirika zaidi na mmomonyoko wa bahari kwa kutumia GIS, yani Geographical Information System. Na huo ndio mwisho wa safari hiyo ya kitaaluma na kujifunza kwa vitendo iliyowafanya wanafunzi hao wa mwaka wa pili wanaosoma somo la jiografia kumwomba Mr. Mohamed Irfan akiwa ni mhadhiri katika somo hilo la jiografia aweze kufanya na kurudia njia hii ya ufundishaji, kwani iliyowafanya waelewe kwa uharaka lakini na kwa muda mrefu na pia kuongezea ubunifu. Mmoja kati ya wanafunzi alikuwa na machache ya kuyaeleza juu ya umuhimu wa safari hiyo ya kitaaluma ya kujifunza kwa vitendo.
Pale tukajifunza masuala mbalimbali, species mbalimbali zinazopatikana za aina mbalimbali za miti, na nimejifunza kwamba kuna aina moja ya species ambayo ya mti ambayo inapatikana pale Kiwengwa Forest na imekataa kukubali kuota kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo ni moja kati ya experience nzuri ambayo tunapata sisi wanafunzi tunaochukua kozi ya geography. Chuo cha Sumait ndio kimekuwa kinara. Hivyo nichukue fursa hii kuwakaribisha wanafunzi wote ambao wanatarajia kujiunga na Degree ya chuo chetu cha Abdulrahman Al-Sumait, waje wakaribie, udahili utafunguliwa, waje waombe, watachukuliwa.
Kwa nini usijiunge na Chuo Kikuu cha Abdulrahman Al-Sumait ili uweze kupata fursa za kujifunza kwa vitendo kupitia safari za kitaaluma zinazokupa elimu bora na maadili mema kutoka kwa wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Abdulrahman Al-Sumait kama Mr. Mohamed Alfan, akiwa ni mhadhiri mwenye upendo kwa wanafunzi wake, mwenye elimu, ujuzi, utaalamu, ubobezi na uzoefu mkubwa kwenye somo la jiografia. Ili kujiunga na Chuo Kikuu cha Abdulrahman Al-Sumait, wasiliana nasi kupitia nambari za simu 0654771793 au 0773822403 au tembelea website ya Chuo Kikuu cha Abdulrahman Al-Sumait www.sumaiti.ac.tz ili kuweza kufanya maombi yako sasa. Nyote kwa pamoja mnakaribishwa. Makala hii imeandaliwa na kusomwa kwako na Sanka D Promoter kutoka Chuo Kikuu cha Abdulrahman Al-Sumait.